Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu umuhimu wa sifa ya unyenyekevu kwa Muislamu. Dada zangu katika iman, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Sura Al-Furqan aya ya 63 kuwasifu waja wake wenye sifa hii tukufu ya unyenyekevu. Baada audhu billahi minash shaitani rajim wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Na waja wa Arrahman mwingi wa rehema ni wale wanaotembea ulimwenguni kwa staha, na wajinga wakiwasemeza hujibu salama. Dada zangu katika imani, akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran kutukataza kuwa na kiburi katika Surat Luqman aya ya 18. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula, wala usitembee katika ardhi kwa maringo, hakika wewe huwezi kuipasua ardhi wala kufikia urefu wa milima. Dada zangu katika imani, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyo yani alivyo walivyotajwa kama walivyotajwa katika aya hizi ni wale ambao ni wanyenyekevu katika kutembea kwao na katika kuongea kwao, hawabishani na watu wajinga wasiojua dini kabisa. Wao ni amani tu, hata wakiudhiwa na kukejeliwa njiani. Pia Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza tusiwe na maringo na kiburi, kwani kufanya hivyo hatuwezi kuipasua ardhi kwa vyovyote vile, na wala hatuta yani fikia urefu wa majabali, kwani majabali ni katika vitu vikubwa yani alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, ni nini maana ya unyenyekevu? Dada zangu katika imani, unyenyekevu kwa upande wa wanazuoni wa tabia ni maamiliano mema pamoja na wakaribu yake, yani na kujiweka, ni maamiliano yani mema pamoja na kujiweka mbali na mambo maovu. Pale pia yani waliposema wanazuoni kadhalika katika maana nyingine ya unyenyekevu yani walisema wanazuoni ya kwamba unyenyekevu ni mahusiano mazuri ya kitabia na utulivu juu ya haki na kukunja mbawa, yani kuacha kujipiga nini kifua. Dada zangu katika imani, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amenipa wahi, yani ujumbe kuwa yani mnyenyekeane mpaka asijifakhirishe yeyote juu ya mwenzake. Dada zangu katika imani, kadhalika tuangalie aina mbili za unyenyekevu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake. Dada zangu katika imani, unyenyekevu wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni unyenyekevu wake kwa watu. Hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kigizo chema na ni mfano mwema, yani kwa viumbe kumwiga katika yani nini, katika yani swala nzima la unyenyekevu kwa kauli na matendo yake, kwani alikuwa habagui tajiri wala maskini wala fukara wala kabila wala mweusi wala mweupe, bali wote alikuwa karibu nao na kuwasikiliza na kuitikia wito wao. Pia dada zangu katika imani, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haondoki kwenye kikao cha yani mgeni wake mpaka mgeni ainuke, na pia akiwa na maswahaba wake alikaa kana kwamba naye ni katika wao, yani akishirikiana nao katika kazi kubwa kubwa au kazi ndogo ndogo.
Swahaba Said al-Khudri radhiallahu anhu amemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yani mnyenyekevu katika sehemu zisizo na yani kidhalili. Dada zangu katika imani, unyenyekevu wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni unyenyekevu wake yani katika nyumba zake. Qalat Sayyidatu Aisha radhiyallahu anha, kana Rasulullahi yakhsifa na'lihi wa yukhayitu thawbihi wa ya'mal biyadihi kama ya'mal ahadukum fi baitihi wa kana basharan min albashari yaghli thawbihi. Yani anahadithia Aisha radhiallahu anha kuwa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kuonyesha ile unyenyekevu wake katika nyumba zake. Anahadithia Aisha radhiallahu anha kuwa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akishona viatu vyake vikiharibika, pia alikuwa akishona nguo zake na akifanya kazi kwa mikono yake, yani kama yani anavyofanya mmoja wenyu nyumbani kwake. Na alikuwa ni mtu miongoni mwa watu akiweka viraka nguo zake, akikamua mbuzi na akijihudumia mwenyewe. Dada zangu katika imani, kwa tabia zake nzuri Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Quran Suratul Qalam aya ya 4, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad una tabia njema, yani tabia nzuri. Dada zangu katika imani, sifa hii ya unyenyekevu ina athari kubwa sana kwa Muislamu atakayejipamba nayo, na miongoni mwa athari hizo ni kwanza kabisa, unyenyekevu ni katika tabia za mitume ridwanullah alaihim. Na pili kadhalika, unyenyekevu ni uchamungu wa hali ya juu kabisa kwa mwanadamu. Tatu, yani yeyote mwenye kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyotakiwa lazima awe na sifa hii tukufu ya unyenyekevu. Nne, mtu mwenye unyenyekevu habagui watu wote, kwake ni sawa kukaa nao na kusikiliza shida zao. Tano, mwenye kiburi hawezi kuwa mnyenyekevu kwa sababu kiburi ni tabia mbaya kabisa kwa mwanadamu. Sita, mtu mnyenyekevu Allah subhanahu wa ta'ala humnyanyua daraja yake. Saba, yani mtu mnyenyekevu huleta utukufu kwa watu wake. Na nane, mwenye unyenyekevu huchanganyika na watu na kufanya kazi yoyote, yani kazi yoyote kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya na maswahaba wake. Dada zangu katika imani, mwisho kabisa, fadhila za unyenyekevu ni kwamba ni miongoni mwa vyeo vikubwa katika maisha ya mwanadamu. Basi tujitahidi sote dada zangu katika imani, katika kujipamba na tabia hii bora kabisa ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mbora wa mitume wote, na kuingia kadhalika, tujitahidi kuingia katika historia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani hakika alikuwa ni mfano wa juu katika sifa hii ya unyenyekevu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na adhabu ya Jahannam na atujalie tuwe ni wenye kusikia na kufuata yaliyo sahihi. Shukran jazila wa barakallahu fik.